Hujaniambia kilichoendelea kwa Mwamini tangu mmetoka hospitalini. Eh? Naona kuna ajenda za siri hapa. Kwa nini mpo hapo mlangoni? Eh?
Unataka kujua ili kusaidie nini? Kikala, mimi na wewe hatuna muunganiko kupishana habari, eh? Si umenifukuza chumbani kwako, sasa nini tena?
Unaishi chini ya paa la nyumba yangu, lakini
Usinitishie na hiki kibanda. Mimi najua ambapo patapoweza kubonyeza, ambapo wewe hautaweza kuhimili.
Kama ni kuhusu Kobisi, unaweza bonyeza kitufe. Okay, sorry, nairudia yote.
Action.
Kama ni kuhusu Kobisi, unaweza bonyeza kitufe Aisha. Kinachoniumiza, anastahili, hajasingiziwa.
Mwamini alopoteza mimba ya mali, nani anaweza kumlipia? Na huyu mwanangu anashindwa kurudi nyumbani kwake Kikala, kisa wewe, kisa familia yako. Mwanangu hatozaa tena kisa wewe.
Yaani mimi ndiye wa kubeba lawama hizo? Mimi? Hey.
Mwamini mama, fungua tuongee mwanangu. Fungueni mlango mpate busara za mama yenu. Oh. Mamu, hebu nibusti
Mariamu.
hapo hapo, nini nimechanganyikiwa.
Wewe ndio unachanganyikiwa mimi.
Twende, ndo anaingia Mwaija, Mwaija ndo anaingia. Action Mwaija.
Oh, mwenzenu nachanganyikiwa miaisha.
Kuna nini? Hmm?
Mwamini kajifungia na mwenziwe na hataki kufungua, na ni kama wana mgogoro hivi.
Kwa hivyo
Kuhusu nini?
anataka kujinyonga. Hmm? Tumechoka kulia misiba jamani. Ha? Hiyo ndio inakutia wasiwasi wewe, mtu kajifungia mwenyewe.
Ndio nakutia wasiwasi wewe.
Action.
Ile ndio inakutia wasiwasi wewe. Kajifungia mwenyewe atakujinyonga. Wacha tunyonge, sisi tulii tumechoka misiba. Kwani kufa hakujui makaburi hawayaoni? Wasikusumbue bwana, usikupandishe pressure hapa.
Cut. Yeye kasema.